Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP umetoa mafunzo ya uraghibishi kwa wananchi wa Kata ya Lembeni wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, ambayo yamelenga kuwajengea uwezo wa kushiriki, kuchambua kwa kina changamoto zinazokabili katika mazingira yao na kuzitafutia ufumbuzi. Mafunzo hayo yanatumia uraghibishi kama mbinu ya utafiti shirikishi ili kupata changamoto zinazokabili wananchi, ambapo kupitia mafunzo hayo wameweza kubaini kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye kata hiyo, ikiwemo ubakaji na ulawiti kwa watoto.
Naitwa Schola Makwaia, ni mwezeshaji kutoka Tanzania Gender Networking Program TGNP Dar es Salaam. Tuko hapa wilaya ya Mwanga kwa ajili ya kufanya uraghibishi ambao unatumika kama mbinu ya utafiti shirikishi. Tumekuja hapa kama mradi wa wanawake wa vijijini kujiletea maendeleo yao, na tuko kata ya Lembeni ambayo ni moja ya kata ndani ya halmashauri ya wilaya Mwanga. Tunachofanya ni kuangalia namna gani wanawake na uongozi, hali ya wanawake na uongozi kwenye kata ya Lembeni, lakini pia tunaangalia hali ya ukatili wa kijinsia na kingono kata ya Lembeni. Tunaangalia mabadiliko ya tabia nchi na kilimo ekolojia, kwa maana ya kilimo cha zamani na kuangalia hali ya kilimo cha sasa hivi na masuala ya jinsia kwenye eneo hilo. Lakini pia tunaangalia huduma za jamii na namna gani wanawake wa kata ya Lembeni pamoja na wanaume wanapata huduma za jamii, kwa maana ya huduma za afya, wana zahanati zao, wana kituo chao cha afya, namna gani huduma zao ziko. Kwa hiyo tupo hapa na wananchi kwa sababu sisi tumekuja kusikia zaidi. Tuko na wananchi ambao tunazungumza na kwa kutumia mbinu mbalimbali za uraghibishi wanaweza kutupa taarifa hizo kwamba hali ikoje. Na tunashukuru mpaka sasa tunaelekea kumaliza uraghibishi leo, tumeshaweza kupata mambo mbalimbali ambayo yanawatatiza kwenye maeneo hayo, na baada ya kuyapata tumeyachambua kwa pamoja na pia tumependekeza utatuzi ambao utawashirikisha wao kama wananchi pamoja na viongozi wao. Kwa hizi siku nne, kwa kifupi, ambacho tumeweza kugundua, ambacho tumeweza kukipata, kwanza kabisa upande wa uongozi tumeona kwa viongozi waliopo kama watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, walimu wakuu, kamati za shule na kadhalika, kwa kiasi kikubwa wanawake wapo, kwa kiasi kikubwa wanawake wapo. Lakini maeneo ambayo tumeona yana changamoto kubwa ni eneo la ukatili wa kijinsia. Kuna kiasi kikubwa sana cha ukatili wa kijinsia kwenye kata hii. Kuna ubakaji na ulawiti wa watoto kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna changamoto za mirathi na mambo yanayofanana na hayo. Kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi na kilimo, wanatumia kilimo cha kizamani, kilimo ekolojia pamoja na kilimo cha kisasa sambamba, na sababu wamezitoa kwamba kilimo cha zamani ni kwa sababu tu unatumia jembe la mkono na kadhalika, lakini wanakiona bado ni kilimo bora, kwa sababu hata mazao yao walitupa mfano wa mahindi. Mahindi ambayo umelima kwa kilimo cha kizamani wanasema yanakuwa na ubora kuliko mahindi ambayo yamelimwa kwa kutumia kilimo cha kisasa. Lakini pia kilimo hicho cha ekolojia hakina gharama kama kilivyo kilimo cha kisasa. Kilimo cha kisasa kina pembejeo viatilifu vingi vingi ambavyo vina gharama na inakuwa changamoto kwao. Na ukishaingia huko ina maana unabidi uendane na hayo matakwa, vinginevyo hautopata mavuno ya kutosha. Baada ya kuibua hizi changamoto, tumeziangalia na kuzifanyia utatuzi, kwa sababu tunaibua baadaye tunazichambua kwamba nini inasababisha changamoto hii iwepo, lakini mwisho wa siku tunakubaliana sasa kwamba namna gani tunatatua. Inaweza ikawa sio utatuzi wa 100%, lakini inaweza kuwa tuanze vipi kuipunguza. Tutatengeneza mpango kazi kwa changamoto ambazo tumeibua kwa ajili ya utatuzi, na watashirikiana wao wananchi na viongozi wao. Kwa hiyo ili tuweze kuendelea kufuatilia, tutaanzisha kituo cha taarifa na maarifa hapa, na huo mpango kazi ndio utakuwa unashughulikiwa na kituo cha taarifa na maarifa, na wanaoanza nacho ni hawa ambao tumefanya nao kazi.
Kwa kipindi hiki cha siku 5.
Mimi ni Siena Stephen Msofe, natoka kata ya Lembeni. Watoto walikuwa wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, hasa tulikuwa hatuelewi, na walikuwa wanatoa ripoti wachache, sio wote. Ila kwa sasa hivi tumepewa elimu, tunaweza kuhamasisha jamii, na sasa hivi jamii itafurahi tukiwaletea masomo ili watoto wao wasipate ukatili wa kijinsia. Na hapo hapo tumepata elimu kutokana na mama wajane na watoto yatima walikuwa wanadhulumiwa mali yao, lakini kwa masomo tulioyapata tunashukuru kwa sababu tutaenda kuhamasisha jamii ili waweze kupata haki zao. Na sasa hivi tutakuwa tunajiunga vikundi ili tuweze kuwa na malengo ya kuhamasisha watu wote, jamii ituelewe, tukiwa tunaenda kwenye serikali za mitaa na serikali za kijiji na serikali ngazi kubwa zote tutakuwa nazo, ili tuwe nao bega kwa bega, ili tuweze kuhamasisha katika ukatili wa kijinsia na wamama wajane na kilimo hai cha kisasa.
Mafunzo haya yametusaidia sana kwa sababu katika kata yetu wengi walikuwa hawayafahamu hayo, lakini kwa sababu sisi baadhi ya sisi tuliofika katika semina hii yametusaidia, tutaweza kuwapelekea yale tuliyotoka nayo hapa na tutawapa jinsi tuliojifunza mambo ya kilimo, unyanyasaji wa kijinsia, vile vile na hali ya mabadiliko ya hali ya nchi yanavyokuwa.
Kwa jina naitwa Mary S. Msofe. Nimejifunza habari ya wanawake na uongozi. Tumejadiliana katika vikundi tukaona kuwa wanawake katika uongozi mara nyingi tunakwamishwa na majukumu yetu ya kifamilia ni mengi, na pia saa nyingine na ni mfumo dume, yaani kwa kuwa katika mila zetu tuna ashumu kuwa wanawake hatuwezi kuongoza, lakini kwa bahati nzuri tulipojadiliana hapa tukaona kuwa tukishirikiana tunaweza. Ukatili wa kijinsia upo hasa kwa kina mama wajane na watoto yatima, kwa sababu mama alikuwa na mume wake, wana mali zao, lakini baada ya mume wake kufariki unakuta ndugu wa mume wanakuja wanambana yule mama, wanachukua mali zote, mama anabaki yeye kama yeye pamoja na watoto wake. Alafu na upande wa watoto yatima pia unakuta watoto walikuwa na baba yao na mama yao, wanasoma vizuri, wanaenda shule, wanavaa, lakini baada ya bahati mbaya wazazi wao kufariki, unakuta wale watoto mali za baba yao na mama yao zinachukuliwa na watu wengine na wao hawapewi haki zao za msingi.